Naam, Rais Uhuru Kenyatta ametoa wito kwa jamii ya kimataifa isiruhusu vita dhidi ya janga la COVID-19 kuwa kizingiti katika juhudi za kukabiliana na magonjwa kama vile malaria, polio, ukimwi, kifua kikuu na saratani barani Afrika. Rais Kenyatta, ambaye alikuwa akihutubia mkutano wa kila mwaka wa Baraza la Kupambana na Malaria ulioandaliwa kwa njia ya mtandao na wakfu wa Bill na Melinda Gates, alisema ufanisi na mafunzo kutokana na juhudi za kukabiliana na janga la COVID-19 zinapasa kutumiwa kukabiliana na magonjwa hayo.
Rais Kenyatta alisema vita dhidi ya msambao wa virusi vya korona havipasi kutatiza juhudi za kukabiliana na magonjwa mengine hatari kama vile malaria na ugonjwa wa kupooza polio. Kiongozi wa taifa ni mwanachama mpya wa shirika hilo la kimataifa la kuleta pamoja viongozi wa sekta ya kibinafsi na ya umma katika kukabiliana na ugonjwa wa malaria.
One of the critical issues, even as we continue in our engagement, and I really liked what you said there, Bill, is that even as we face current challenges, it shouldn't be at the expense of pulling back on the progress that we have made in other areas such as malaria and polio. We have made tremendous progress over the years. But more and more, and I'm not just talking about Kenya, I'm talking about all African countries, we are facing increased constraint, especially with regard to resources that we can deploy to existing problems because of new issues.
Rais Kenyatta ambaye ndiye mwenyekiti wa sasa wa muungano wa viongozi wa mataifa ya Afrika wa kukabiliana na malaria alikiri kwamba ukosefu wa rasilimali uliosababishwa na janga la COVID-19 unatishia kurudisha nyuma hatua ambazo zimepigwa za kukabiliana na ugonjwa wa malaria. Rais alisema juhudi za kukabiliana na ugonjwa wa malaria barani Afrika zinapuuzwa na mataifa yaliyostawi kiviwanda na mashirika ya kimataifa ambayo yameelekeza rasilimali zao katika kukabiliana na janga la korona. Rais Kenyatta alizihimiza serikali za mataifa ya Afrika kutoa rasilimali za kukabiliana na ugonjwa wa malaria jinsi zinavyofanya katika juhudi za kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19, akiongeza kusema mawasiliano kupitia mtandao wa dijitali yamesaidia pakubwa kukabiliana na janga la COVID-19.
Through the use of digitization to be able to be better informed. And that I say because as we've been tackling COVID, we were tackling something that we were not aware of. And we have found that through the use of different applications, we were actually able to manage this COVID process better.
Caroline Kamau nikiripotia Darubini ya Channel 1.